Okay. Leo ni siku nyingine tena. Kuna watu wengi sana wameniomba nifanye hii tutorial la huu wimbo wa Essence Nina Sababu, Nani Mwanaumekama Yesu. Basi nitakuwa ninafanya tutorial mbalimbali, lakini hapo chini kwenye comment basi utaandika pia wimbo gani unatamani tufanye tutorial. Tutakuwa tunafanya tutorial zote za bass na solo. Wakati huo kule tutakuwa tunaendelea na yale masomo yetu pale tulipoishia, tutaendelea mbele, lakini tutayagawanya katika sehemu mbili. Kutakuwa kuna ile jinsi ya kujifunza gita kwa urahisi zaidi, lakini kutakuwa kuna hii anza kupiga gita, maanake umeshatoka kwenye ile hatua, huku upo kwenye hatua sasa ya kupiga kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya tutorial mbalimbali za nyimbo mbalimbali kujaribisha vile namna gani wamefanya, ili kama mnaweza mkafanya copy huko kanisani kwenu mkatamani kuifanya vile ambavyo wamefanya wenye wimbo, basi inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Majina yangu ni yale yale, ni Enosh King E producer, wewe vile uwezavyo itakuwa ni sahihi zaidi. Nafikiri tutaanzia hapa kwenye rhythm part 1. Wimbo ulikuwa upo KA, ulikuwa upo A, na mpiga rhythm alianzia hapa hapa kwenye KA ambayo kule tulikuwa tunasema tunaanza mkono wa kulala, tulikuwa tunaita I nafikiri kwenye somo la kwanza au la pili kule. Ko ilianzia hapa kwenye nyuzi ya nne, nyuzi ya nne, nyuzi ya tatu, nyuzi ya pili. Yaani ni nyuzi ya nne kutoka chini, 1 2 3 4. Kwa ni 1 2 3. Kwa hizi bano zote koni, unaona? Unaona? Ndio tulianzia hapo. Umeona? Ni nyuzi ya nne, ya tatu, ya tatu tena unaruka chumba kimoja, alafu unakuja nyuzi ya pili. Sawa? Koni. Sawa? Kwa ukishatoka hapo unatoka nyuzi ya, ukitoka nyuzi ya nne unakuja nyuzi ya tatu, unakuja nyuzi ya tatu tena hapa unaruka chumba kimoja, unakuja nyuzi ya pili. Sawa? Alafu hiyo nyuzi ya pili unatembea nayo uruki chumba, unakuja unaruka chumba kimoja, unakuja hapa koni. Sawa? Hapo unafanya, umeona? Yaani ni sana kufanya hivi, ila unaifanya kiufundi, yani umeona? Umeona? Huku wakati huo huku unapiga mara moja, yani ule ule mlio unaokuwa una sustain, unautumia huo kwenda kidole cha pili koni. Umeona? Sasa ukishafanya hivyo, wakati huo unapoondoka hapo unaisukumiza nyuzi. Umeona? Umeona hicho kitu? Unaisukumiza hii nyuzi ya pili. Koni. Umeona? Alafu Nyuzi ya nne tena, unakuja nyuzi ya tatu hapa nyuma ya A, hii hauruki, alafu unafanya yani sawa, ulipanga V ila unakuwa umeshika ya nne hii na hii ya pili hapa chini, koni koni, umeona koni, unarudia tena vile vile. Hii mzunguko wa pili unaanzia hapa hapa. Sasa hii tulianzia nne ya huku, hii ya mzunguko wa pili unaanzia mzunguko hapa, sawa. Koni mzunguko wa kwanza huo, mzunguko wa pili unaanza vile vile tena, unaanzia hapa, umeona. Kwa hiyo inakuwa mzunguko wa pili inakuja huku, wakati mzunguko wa pili ilikuwa ni mzunguko wa kwanza ilikuwa ni huu, mzunguko wa pili ndio sawa. Kwa hiyo ukienda haraka haraka sasa inakuwa ni koni hivi vitu. Jifunze kukipiga kitu kichwani ambacho unakipiga kwenye gita, inaweza ikakusaidia kukumbuka hata noti ukiipotea. Narudia taratibu. Hiyo ni rhythm 1. Tutakuja rhythm 2 hapa kwa sababu zilipigwa rhythm mbili kwenye huu wimbo, lakini kwa sasa dili na hiyo kwanza, alafu tutakuja tutakuelekeza rhythm 2. Kwa hiyo kama siku mnaipiga kanisani ujue mtafanya rhythm 1 na mtu atafanya rhythm 2. Sasa hiyo rhythm 2 tutakuja tutaelekeza kwenye sehemu inayofuata. Nafikiri kwa leo tuishie hapo. Naomba usubscribe hapo kwenye channel, comment, like, inanipa nguvu kuendelea na masomo yanayofuata. Tutaendelea na spidi ile ile kama siku zote. Sasa tutakuja kwa spidi kubwa zaidi. Mungu akubariki sana.